Hivi, tazama mimi. Mimi sisemi ni nani, lakini ni Mungu anaongea na wewe. Kila unachokijaribu kufanya kina fail. Sawa? Ukijitahidi hata kusema naondoka nyumbani naenda kuishi mbali, unakaa miezi miwili au mitatu unarudi. Mara ya mwisho kabisa ulisema mimi nimechoka na kufa kama alivyokufa ndugu yangu. Ulisema nakufa kama alivyokufa ndugu yangu. Ndivyo alivyosema. Ndivyo alivyosema. Haya, kuanzia leo madhabahu ya familia yenu. Madhabahu ya familia yenu. The mighty name of Jesus Christ. Kuanzia leo happiness na msajili kwenye madhabahu ya ABC na mtoa kwenye familia Malengo. Hata huko tena. Kifo sio hali yake. Hata kufa kama alivyokufa ndugu yake. Kwa mamlaka ya Yesu. Simama juu. Njoo hapa. Kimbia. Kimbia haraka. Kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka. Msaidie nani Steven, msaidie. Msaidie Steven, msaidie. Nisikilize mimi Steve. Kimbia haraka, kimbia haraka. Msaidie, msaidieni. Hiyo simu yako unaweka silent mtu wa Mungu, sawa? Msaidieni chap hapo, msaidieni mleta hapa. Mleta hapa. Hata kama una ujauzito mtoto yuko salama tumboni. Sijali. Haya, naomba nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Sema Yesu, ninakushukuru kwa sababu umeniokoa. Nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima milele. Kuanzia leo ninakukiri Yesu, sitarudi nyuma, sitakuwa miongoni mwa watu waliounganishwa na madhabahu za familia yangu. Najitenga kwa damu ya Yesu, niko huru. Amen. Tulia hivyo hivyo. Naruhusu nguvu ya Mungu ya ulinzi. Watu wakikuona wataona moto. Nguvu ya ulinzi. Nguvu ya ulinzi. Power of protection. Kwa salama kwenye mikono ya Yesu. Jesus name. Simama. Mwaka huu ninakuhamisha ulipokaa muda mrefu. Simama hapo. Simama hapo. Mama Saidi, huu sio mwili wako, sema sio mwili wangu. Wewe ni mnene. Sawa eh? Huu sio mwili wako. Lakini pia umepanga muda mrefu mahali hapo. Ninakuhamisha mimi. Sawa eh? Nishakuja mara nyingi mahali hapo. Na umeona matukio yaliyokuwa yanaendelea. Na hao watu ninawaita kuanzia Jumapili hii, wakigoma kuja kanisani, Bwana atadili nao. Mkawaambie waje wapi? Waambie mchungaji anawaita kanisani. Sawa eh? Waambie mchungaji anawaita kanisani. Na nisikia vizuri. Huu sio mwili wako, unatumikishwa na nguvu za giza kupitia madhabahu ya familia. Hata kama sio familia yenu, lakini sio mwili wako. Leo unaokoka, mshawishi mume wako mpaka aokoke. Na akikukataza kuja kanisani, lazimisha kuja, kwa sababu namnyang'anya hizo nguvu alizokuwa anazitumia kuzuia. Lakini pia hata damu zilizokuwa zinamwagwa kwenye hizo madhabahu ili kumsemesha kinywa cha mume wako akwambie usiende kanisani, leo zinavunjika. Nyosha mikono juu. Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu nilizokosea kwa kujua na kwa kutokujua. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima milele. Kuanzia leo ninatoka kuzimu, natoka kwenye miungu ya familia, natoka kwenye laana za ukoo, napokea uzima, napokea afya. Tulia tu hivyo hivyo, nguvu ya Mungu inakuja. Haya. Haya, haraka. Huyu sio wa kwenu. Nimeshasimama kwenye familia. Nyinyi akina Malengo, nyinyi akina Malengo na maneno mnaochezea mwili ya watu. Haya moja mpaka chini. Au tukuchezeshe mpaka chini. Haya, nenda haraka. Nenda haraka. 1 2 3. In the mighty name of Jesus Christ. Ai. Jesus. Njoo, njoo hebu happy. Njoo. Njoo, njoo, njoo. Huu sio mwili wako. Unaponyanyuka hapo, unaanza kunenepa.
Magonjwa yanaisha, uzima unarudi. Ulikuwa utolewe msukule na wewe uende huko kuzimu, hautakwenda. Yesu amekuokoa. Unaponyanyuka hapo, unanyanyuka na afya yako, unanyanyuka na nyumba zenu na mijengo yenu na viwanja vyenu na afya yako. Nyanyuka kwa jina la Yesu mwenyewe, kwa ushindi mkubwa kabisa. Naomba mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haya, mama yangu, leo zamu yako na wewe uwe huru. Wewe ulikuwa unasumbuliwa kwa sababu ukipraise, njoo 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 njoo. Naomba msaidie mtoto. Rudi ukae, ndio imekwisha. Atakayerudia anaenda yeye. Njoo. Simama hapa.
Gonjwa sio mwili wako.
Ha? Mama, kanisa ulilotoka, sitasema ni lipi. Kuna wachawi wengi sana, sawa eh? Ambapo vijana wenye nguvu huwa wakijaribu kuinuka, makanisa yote uliotoka yote huwa wanajaribu kuinuka, wanasema tunaanza kuhubiri Injili, wanainuka hao wachawi wanawazima. Na ulikuwa miongoni mwao mwa watu ambao walikuwa wanatafutwa wakuzime ufe kabisa. Ndio maana hata ulipokuwa na ujauzito wa pili bado kesi iliendelea. Nikaja mtumishi wa Mungu kukusaidia, na Bwana Yesu alikusaidia vizuri. Sasa maelekezo nayokupa ni haya. Si unataka kuamini mimi ni mtu wa Mungu? Niseme nisiseme? Sogea mbele, sogea mbele. Unapoimba sauti yako, mimi huwa nawasikia nikiwa niko nyumbani, hata kama nisipokuja huwa nawasikia. Yaani nasikia shangwe kubwa. Hiyo siku imebidi nitoke nije mapema, ilikuwa sio kawaida yangu. Ndio maana tumeandaa ibada ya sifa na kuabudu makusudi kabisa. Sifa na kuabudu kitawaka, na watu wanakuja na vyombo sasa hivi tunafanya mazoezi. Sema haleluya. Umekuja mahali sasa, sema amen. Usimsaliti Bwana wa mahali hapa. Usimsaliti Mungu wa mahali hapa, anakusaidia. Sasa basi, kwa sababu sauti yako ina kelele nyingi rohoni, ukiimba ukapraise sawa sawa, moto huu unawaka, Roho Mtakatifu anatembea, hata kwenye kuabudu watu wanabubujika. Ndio maana nyimbo zako zikianza kutoka zitakuwa zinatokea rohoni. Ila zingatia haya, kuwa mtu wa neno, kuwa mtu wa maombi. Familia unaipenda sana na majukumu yanakuchukulia muda mwingi, ila penda maombi, penda neno, penda mifungo. Mimi nakurudishia hizo karama zote walizokuwa wamekunyang'anya. Na omba unyoshe mikono juu. Sema, Bwana Yesu, ninakuomba unisaidie, nisamehe pia mahali nilipootesha shina la uchungu, nilipootesha shina la uchungu nikaumia kwa sababu ya ndugu wabaya, kwa sababu ya familia mbaya, kwa sababu ya makanisa ambayo ndani yake kulikuwa na wachawi. Yesu, nakushukuru kwa sababu unanifungua tena. Haya, nyosha tu mikono hivyo. Na mruhusu Roho Mtakatifu aje akujaze na kipawa chako na karama yako vitarudi. Na kuanzia hapo nyumba, viwanja vitanunuliwa, mtaanza kujenga, kipawa na huduma yako itapaa, na mume wako ataanza kuja kanisani. Huko aliko amemfunga kazini, atafunguliwa kwenye hiyo kazi yake na ataanza kumtumikia Mungu pamoja na wewe, na atafurahia matunda ya kazi ya mikono ya Bwana kupitia wewe. Naomba neema hiyo na vipawa hivyo ambavyo vinatoka mbinguni kwa Baba. Alisema alipaa juu akateka mateka, wengine wakafanya mitume, wengine wainjilisti. Sasa wewe ni mtume kwenye injili, ni mtume kwenye uimbaji. Bwana amekutuma kwa sauti yako, mbingu zitakufurahia. Majitu yale ya rohoni mabaya yatakimbia kwa kelele za shangwe. Naamuru hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu juu yako, na kwa sababu umefungua moyo wako kumpenda Mungu wa mahali hapo, kumpenda Mungu unayemtumikia, ninaomba hiyo neema ije juu yako. Baba, asante kwa ajili ya mama, asante kwa ajili ya mama Jonathan. Na kuweka mkono wangu juu yake, ninahamisha hicho kipawa na karama iliyoko ndani yangu. Acha tu, acha tu, pokea tu hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Acha tu ije, acha tu ije, acha tu ije, acha ije, acha ije, acha ije, acha ije. Ndio unapona jumla kabisa, mpaka hizo operation ulizokuwa umefanya zote zinapona, hautasikia maumivu. Endelea, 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 endelea kunena, endelea, endelea, endelea. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Endelea, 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 usinyamaze. Hiyo ni ya kwako. Njoni, njoni nyinyi wawili, njoni. Njoni, tupigeni magoti hapa. Piga magoti tu hapo. Yaani kila siku na kuonyesha shauku ya kupenda ibada.
Usio unasema leo siendi, kesho nafanyaje? Na kuonyesha shauku ya kupenda ibada. Piga magoti, shikaneni mikono. Nawaombea. Hela zenu zinaanza kukaa. Si walikuwa wanakuja wanaziba. Wameiba 70,000, 20,000, 80, 150,000 zimeibiwa. Leo nazirudisha, mtaanza kuzikuta zipo. Wataanza kuzirudisha kama walivyokuwa wanazichukua. Sawa? Haya, ninaruhusu hizo pesa zirudishe. Naamuru hizo pesa zirudishe. Njoo nishikie mtu wangu. Shika, shika hii. Naomba baada ya ibada mbaki wote msiondoke. Narudisha hizo hela na uwezo wenu wa kutunza hizo hela. Narudi. Njoo washikilie. Mtu mmoja tafadhali. Power ipo. Hey, mbona mnakuwa mnaangalia jamani? Angalieni. Robert, huo uwezo unarudi. Bwana yuko hapa na sio kawaida. Mtakaa na hela, mtakaa na vitu. Wengine mama Jumapili, sawa? Nimemaliza ibada. Naomba ukate. Tumemaliza ibada. Naomba mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Piga makofi mengi kwa Bwana. Piga tena makofi. Haya, unaweza kumaliza hivi. Sasa naomba mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia, Mungu akubariki sana. Ni Pastor Deus Bundala, ABC Global Mwanza. Namba za simu napatikana kwa namba za 0765 18 79 59. Kanisa la ABC Global Mwanza, Pastor Deus. Niko hapa Mwanza Nyegezi. Nakukaribisha sana kwenye ibada zetu za Jumapili. Siku ya Jumapili tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 mpaka saa 7 mchana. Lakini pia unaweza ukasave namba yangu hiyo kwa ajili ya kuwa unapata mafundisho mbalimbali. Mungu akubariki sana.